Yohana 14 mstari wa 6. Hii ndio hoja kubwa inayotolewa. Sasa nataka hii hoja leo tuisome na tuifunge kabisa. Yohana 14:6 inasema maneno yafuatayo. Tuanze juu, tutapata faida. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tomaso ana shida ya kumuona Mungu. Yesu anamwambia huwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufate njia yangu. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Muona ya maneno eh? Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Muona kipengele hiki?
Ndio.
Tomaso alikuwa na shida ya kumuona Mungu.
Ndio.
Yesu anasema tangu sasa mmemjua tena mmefanyaje? Mmemuona. Na pale alionekana nani?
Yesu
Kwa kipengele hiki sasa unaweza kusema kwamba Yesu ndio nani?
ndio Mungu maanake kama umesha kwamba
Umenielewa? Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Bado ana shida tu ya kumuona Mungu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo hapo duniani siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Unaonaje hapo?
hapo kweli Yesu ni Mungu.
Umeona sasa, aliyeniona mimi amemuona nani?
Baba.
Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Umeona Yesu alivyofafanua?
Ndio.
Aliyeniona mimi kamuona nani?
Mungu amemwona Baba
Mungu. Na pale kaonekana nani sasa?
Yesu Kristo.
Kaonekana Yesu. Kwa hiyo unaweza kusema automatically bila kuelewa kwamba Yesu pale ndo anakuwa nani? Anakuwa Mungu kimtazamo yani. Lakini Yesu anasema aliyeniona mimi kamuona nani? Hapa ndo pa kushika sasa. Wewe unataka kumuona Mungu na Yesu alishasema Mungu haonekani.
Ndio.
Umeelewa? Sasa kile unachotaka kwa Mungu utakipata kwangu. Wewe Mungu una shida naye gani? Ukiniona mimi fanya ndo umemuona Mungu. Kwa sababu si utakuwa na shida tu kumueleza jambo lako Mungu.
Ndio.
Jambo lako nieleze mimi.
Na ndio hiyo mtu aji kwa baba yangu ila kwa njia.
Asante sana. Yaani huwezi kwenda mpaka upitie kwangu. Lakini Yesu haya maneno alikuja akayatafsiri sehemu moja ambapo nilipenda sana. Hii methali alizungumza ngumu sana katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, hii methali alizungumza ngumu sana. Katika kitabu cha Yohana 16:25. Nisikilize vizuri hapo utanielewa.
Ndio.
We Yesu, wewe unasema Filipo anataka muone Baba. Wewe unasema aliona mimi kaniona Baba. Haya maneno Yesu yanatuchanganya. Wakati huo unatuambia kuna Mungu. Wakati huo unasema aliniona mimi kamuona Baba. Yaani ukionekana wewe kaonekana Mungu. Hatuelewi sisi. 16:25 anasema hayo nimesema nanyi kwa mithali. Umemuelewa Yesu? Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa methali. Sawa. Lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba.
Okay.
Umeelewa?
Hapo naelewa.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa Yesu anatufunua, anatupa wazi wazi habari ya nani? Ya Mungu. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Upo vizuri she?
Hapo nakuelewa.
Ehe. Kwa maana Baba mwenyewe anawapenda. Unaelewa? Kwa maana Mungu mwenyewe anafanyaje? Anawapenda kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi. Kwa sababu nyinyi mmenipenda na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Mungu. Anafafanua kule.
Ndio.
Asemi tena kwa methali.
Hapo.
Na mmekubali kwamba mimi nalitoka kwa Mungu, nalitoka kwa Mungu nami nimekuja hapa ulimwengu tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Mungu. Umenielewa?
Hiyo ni ngapi?
16:25 Yohana. Anafafanua 14:6 Yohana. Basi wanafunzi wake akasema, tazama sasa wasema wazi wazi, wala huneni methali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Okay.